Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Okay. Mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi wadau wetu wa Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV. Ni siku nyingine tena ya muda mchache sana ambao leo naleta uchambuzi au manunguniko kidogo ambayo nimenungunika toka moyoni mwangu, lakini pia ni manunguniko ya Watanzania wengi wapenda amani na wenye upendo katika maisha au jamii za Watanzania wenzao, wale wanaopambana na kuteseka ili waweze kufanikiwa katika maisha. Ni habari ambayo inasikitika lakini inafurahisha kwa wale wajinga wajinga, wale wenye kuombea wenzao mabaya ili wasifanikiwe katika maisha, au wenzao wakiwa wamedondoka ndo wanafurahia. Hayo ni maisha ya kishetani ambayo Mungu Mwenyezi Mkuu aliyetuumba sisi hapendi. Maana Mungu alisema nimewaumba wote pendaneni, maana nyie ni watoto wa baba mmoja. Haijalishi wewe ni mtu wa aina gani, kwamba unamwombea mwenzio asifanikiwe, inakuwa ni ujinga. Haya ni maneno ya Edo Kumwembe, mchambuzi wa Wasafi FM na mchambuzi nguli wa magazeti ya Tanzania ya michezo na mengineyo. Edo Kumwembe ni mchambuzi wa zamani sana. Sisi tukiwa shule ya msingi bado yeye alikuwa anachambua. Maana unavyonisikiliza mimi sauti yangu Fabidigo sio kwamba ni mkubwa sana kuliko Edo Kumwembe, ni basi tu Mungu amenichagua ili niwe mtu wa media ambazo nawatangazia nyie. Ni mtu kijana mdogo ambaye naweza kumshukuru blaza Edo Kumwembe kwa vile vitu alivyoviongea. Ili uweze kusikiliza habari na maneno haya mazuri ya Edo Kumwembe pale alivyokuwa anamtetea bondia wetu mkubwa ambaye anaitwa Mwakinyo. Mwakinyo baada ya kupoteza mchezo huo ambao amepoteza huko alikotoka, wengi sana wameshangilia kwa kusema analinga, anajivuna. Sikiliza mpaka mwisho habari hii ambayo itakufanya wewe uwe giant na uweze kushinda vikwazo kwa jinsi sisi tunavyofundisha Biblia na tunavyofundisha kujiamini kama Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV na mambo ya ICT, basi utapata mengi. Lakini usikilize mpaka mwisho baada ya hili tangazo kupita. Likipita hili tangazo la Salon K Flow Beauty Salon ambayo ipo jijini Dar es Salaam katika mtaa wa Mlimani Tower Mwenge, Mlimani Tower Mwenge, yani Mwenge katika mtaa wa Mlimani Tower ndipo ipo hii saluni K Flower Beauty Salon ambayo inaweza kukusaidia kusuka mitindo yote ya nywele kwa wale wapiskali na watoto wazuri au wale wa jamaa wanaosukasuka nywele, wale masharubaro nini, unaweza kwenda hapo kwa dada mzuri ambaye anaitwa Kabula Godfrey. Kabula Godfrey mwenye saluni hiyo akiwa na dada zake wenzake ambao wamejiajiri, watoto wa watu, wanafanya mambo mazuri kutufanyia wadada zetu au wake zetu au wapenzi zetu wapendeze vizuri. Asante sana. Kama ulivyosikiliza hiyo habari ya tangazo hilo waliotufanya sisi tuweze kuwepo katika media hii ya Fabidigo na BM Zakaria Online TV ambayo inakufanya wewe utusikilize kila wakati kama tuko na wewe hapo ulipo, wakati sisi tupo Dar es Salaam na wewe uko mahali hapo ulipo wewe. Basi gonga kengele kwa kusubscribe YouTube channel hizo hapo chini na ukishare na kucomment habari zetu uweze kutupata sisi, na ukitaka kutushare mawazo yetu unaweza kucomment na kutuuliza maswali chini ya kideo hicho, ukaweka comment yako ambayo sisi tutaisoma na tutaifanyia mambo yetu. Asante sana. Naenda moja kwa moja kwa maneno, yani kunukuu maneno ya Edo Kumwembe ambayo ameyaongea yeye kama yeye, lakini kwa maandishi aliyonitumia kama mdogo wake ili niweze kuyasoma na kuyaleta ndani ya Fabidigo TV ili nyie muweze kukubali haya maneno. Hapa naweza kusoma kama ilivyo, naomba sikilizeni jinsi nitakavyosoma. Anasema hiki kitu kimeniuma. Yani Edo Kumwembe anasema hiki kitu kimeniuma, yani kimemuuma, lakini sina cha kufanya. Watanzania wengi wanashangilia mjomba wangu Hassan Mwakinyo JR kupoteza pambano lake. Nimemuita mjomba kwa sababu mama yangu anatokea Tanga. Tatizo ni mjomba Hassan au Watanzania? Tufungue mjadala. Ingekuwa ni pambano la ndani, Isingekuwa shida, lakini sisi na yule jamaa Solo ilipaswa kuwa ni pambano la sisi dhidi ya yeye. Yani kwamba Watanzania wote ilitakiwa tuwe hilo pambano la Mwakinyo tulibebe kama ni la kwetu, kama tunavyofanya timu ya taifa au kama tunavyopenda timu za Simba na Yanga, kwamba yani sisi na yule jamaa ambaye alikuwa anacheza na Mwakinyo, yani sisi ni Watanzania tuwe nyuma ya Mwakinyo alafu tumpige yule jamaa. Naendelea kusoma. Amesema hili limekuwa tofauti, imekuwa kama vile sisi na Solo dhidi ya mjomba Hasani. Labda kuna mahali anko amekosea wakati akijenga maisha yake katika mchezo huu. Vyovyote ilivyo, yeye ndiye bondia bora zaidi Tanzania kwa sasa. Hata hivyo, kuwa na mahusiano mazuri na jamii yako ni jambo muhimu katika maisha ya kila siku. Nani anamchukia Mbwana Samatta kiasi cha kufurahia akikosa goli? Sidhani. All best Uncle Hasani, we will rise again. Yani utakuwa baadaye, utakuwa tena. Edo Kumwembe. Hayo ni maneno ya Edo Kumwembe, mchambuzi mkuu wa michezo na maisha mengine, michezo na burudani kwa wakati wote na miaka mingi yupo katika Tanzania hiyo. Naweza kumshukuru kwa maneno yake mazuri ya upendo, kwa sababu mtu ukiwa kioo cha jamii au ukiwa ndo kioo cha jamii, yani ukiwa msanii, mchambuzi, ukiwa mtu muhimu, mwalimu, wewe ni kioo cha jamii. Hata Mungu pia anakutegemea hapa duniani ili ufanye mambo mazuri ambao jamii wanabadilika maisha kupitia wewe. Kwa hiyo basi, ukiwa ni mtu wa aina hiyo, lazima umjue Mungu kidogo na kuwaunganisha watu. Hiki ni kitu ambacho amekisema Edo Kumwembe ambacho amechukia sana kwa wale wanaofurahia Mwakinyo alivyopigwa. Mwakinyo amepigwa, alienda kupambana. Maisha yake Mwakinyo ni mchezo wa ngumi. Mchezo wa ngumi ndio maisha ambayo sisi tukamjua Mwakinyo kwamba anaitwa Mwakinyo, ametoka Tanga. Kwa hiyo basi Watanzania wengi sana wameongea mengi sana mitandaoni kwamba Mwakinyo anajivuna. Hivi unasema Mwakinyo anajivuna, ni kweli? Hivi Mwakinyo wewe ulitaka kugawiwa chakula? Akugawie chakula wewe? Yaani kwamba wewe ni nani yani akugawie chakula wewe? Yaani kwamba anajivuna kivipi labda? Yaani mimi hapa sasa nayachambua maneno ya Blaza Edo Kumwembe kama Fabidigo. Unajua sisi binadamu tuna roho ya kwa nini, afu ni wajinga sana. Ujinga wetu unatokana na roho ya kwa nini ya kutopenda mwenzako anafanikiwa. Mwakinyo akiwa anashinda gemu zake zote watu wanasema anapendelewa. Lakini Mwakinyo juzi kapoteza mchezo kama timu nyingine ya Simba na Yanga zinavyopoteza mchezo tunazipenda pia, lakini Mwakinyo kapoteza mchezo wa ngumi, watu wanamponda, wanampondea, wanasema yeye anajivuna sijui nini. Kwa hiyo basi wewe ukisema wewe anajivuna Mwakinyo, kwanza anapungukiwa nini akijivuna? Wewe kama Mtanzania Mwakinyo ulimjua kabla hajawa star, na wewe pambana ili uwe star. Roho ya kwa nini haitakiwi katika maisha, na yoyote anayemchukia mwenzake yeye ndo anayepotea katika maisha. Maana Mungu ambariki yule mwenye choyo, Mungu ambariki yule mwenye wivu, Mungu ambariki yule mwenye usda. Usda Waislamu wanasema usda. Usda itakuua mwenyewe. Mwakinyo ni tajiri mpaka sasa hivi, Mwakinyo ni tajiri. Nakwambia mimi ambaye nafuatilia, ni mwanahabari wa muda wote, nafuatilia jinsi gani Tanzania hii mabondia gani mwenye hela. Bondia Mwakinyo ni tajiri, na Mwakinyo lazima apigwe, sababu mchezo wa kupambana lazima wewe kama unapiga wenzio, kwa nini wewe usipigwe? Kwamba Mungu kila siku atakuwa anakupa riziki wewe. Kwa mimi namshukuru Mwakinyo kwa kuwa giant na mpambanaji, yani ni mpambanaji ambaye anajikubali kwanza. Maisha haya bwana, usipojikubali wewe watu watakuangusha. Maana Mwakinyo anajikubali, ndio maana mnasema na majivuno. Ulitaka kuombe chakula? Wewe unayenisikiliza, ulitaka kuombe chakula Mwakinyo au hauja kuomba hela kama wasanii wengine waliofeli wanaomba hela kwa kusema tuchangiwe hela? Kwa hiyo basi mimi kama mchambuzi wa Fabidigo TV naweza kusema nimechukia, na mpaka naweza kusema hivi, haya ni mambo ya kijinga ambapo hata ningekuwa msikitini au kanisani ningeyakemea. Usimfurahie kufeli kwa mwenzako. Wewe una maisha gani? Na umekaa tu na beti hapo ulipo, unakaa tu haufanyi kazi, unategemea kufanikiwa bila kazi. Mwakinyo anapambana, anapambana, ameanza akiwa mdogo mpaka sasa hivi amepata jina. Leo mnasema eti anajivuna, anajivuna anakula kwenu.
Anajivuna amewahi kuwaomba hela, anajivuna Mwakinyo, anajivuna kivipi? Maisha yake ni yake, na leo amekuwa habari za mjini, ndio maana tunamsema kwa sababu ni star. Asingekuwa star tungemsema. Ina maana tayari hata vyombo vya habari vinapata hela kupitia Mwakinyo, sisi hapa tunapata hela kupitia Mwakinyo. Tayari tunavyomuongelea hivi watu wanatufuatilia. Kwa hiyo basi, kama mimi mwandishi wa habari wa Fabidigo TV lazima niongee ukweli. Acha usda, ndio maana utakuwa maskini hadi kufa na Mungu hakuwezi kukubariki. Acha ujinga. Hayo ni maisha ambayo ninayo mimi kama Fabidigo nimetoa hapa. Nampongeza sana Brother Edo Kumwembe kugusa hii kwamba ni ujinga, ni ujinga wa hali ya juu kabisa sana. Asante sana, nipo Fabidigo TV na hii ofisi imedhaminiwa na Fabidigo ICT Solution, ambapo wenyewe wanatoa masuala fulani hivi ambapo ni wanatoa, wanafundisha na kutengeneza network installation system. Hapa tunasema local area network. Maybe you want to office, in your office you get network, for example local area network, some office which is called Fabidigo ICT Solution. It is available in Dar es Salaam cities, maybe in Buguruni Shell Street. You welcome. Maybe you can call us through that phone which you see at this video. Okay, nimejaribu kuongea Kiingereza ili ujue tupo fresh. Yes. Nice, nimepatia maana Kiingereza sijajaliwa nacho. Kwa hiyo basi ofisi ya Fabidigo ICT Solution inatoa masuala kama hayo ya network installation system, wanafundisha na kuweza kukutengenezea CCTV camera, video production, computer maintenance and repair, kuna digital marketing and installation system, kuna kitu kimoja hivi kinaitwa database system, kuna basic computer application. Hapa unakuta program kama Microsoft Word, Microsoft Excel, Microsoft Publisher, users of email and internet, PowerPoint and others, in Microsoft Access and so on. Lakini pia wanafanya shughuli za computer graphics designing. So njoo na hela zako afu watakufanyia kazi. Hata ukiwa mbali nje ya jiji ya Dar es Salaam, we toa komenti zako au chukua namba zetu hapo kwenye hilo bango, utatufikia. Naweza kusema asante sana.
Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.